Bwana Yesu asifiwe. Leo tukajifunze kuhusiana na maombi ya kimya kimya. Kiukweli maombi ya kimya kimya yana nguvu sana, hasa unapoliomba kwa imani, huwa ni 100% yanajibiwa. Ukisoma Mathayo 6 fungu la 6 inasema, bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Huu ni ushauri ambao Yesu alikuwa akiutoa kwa wanafunzi wake. Kwa hiyo unapoenda kusali peke yako, unashauriwa sana usali maombi yale ya kimya kimya, yani pasipo kutoa sauti. Yani ombi lako liwe sirini, unalifahamu wewe na Baba wa mbinguni. Cha kwanza, unapoomba kimya kimya, kwanza ni imani kubwa kwamba unaamini Mungu anakusikia kile unachokiongea japokuwa akisikiki. Kwa hiyo ni imani kubwa sana. Ndio maana maombi haya huwa yana kipaumbele sana mbele za Mungu. Sio kwamba ukitoa sauti halisikiki ni sawa, ila maombi ya kimya kimya huwa yanaonyesha ni imani ya hali ya juu sana. Kwa hiyo jifunze sana kuomba maombi yale ya kimya kimya. Bwana anakusikia hata kile ambacho unakinena kwa ndani. Kwa hiyo ni maombi yenye nguvu sana sana. Yajaribu uone matokeo yake huwa ni makubwa sana.